Nimeteseka na sukari kwa miaka, naona kwa sababu miaka niliyopima ni 6, ambayo kabisa hata kusimama nilikuwa ni kazi.
Ndiyo.
Mkono huu ulikuwa unakufa ganzi pamoja na mguu, alafu nikawa nasumbuliwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo nina makaratasi ambayo yameonyesha jinsi Mungu alivyonitendea mambo makubwa kabisa, yani hata kusimulia, yani naona Mungu ni wa ajabu.
Ndiyo.
Kupitia madhabahu hii nilikuja ni siku ya keki, nikala keki. Baada ya kula keki, kwa hiyo ile ganzi ikaanza kuisha taratibu. Nikaenda kwa sababu kipimo cha kwanza kilionyesha moyo una matatizo, nilikuwa na pressure.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilivyoenda siku hiyo nikanywa maji, nikapaka na mafuta upande huu wa moyo.
Ndiyo.
Nikasema Bwana Yesu, kupita madhabahu hile nimeenda nimekula keki, nimekanyaga mafuta, basi naomba moyo wangu, naenda kupima kipimo kikubwa, nikute moyo wangu uko salama.
Ukaenda kupima?
Nimeenda kupima mtumishi.
Nini kimetokea?
Nimekuta moyo wangu uko vizuri. Ananiambia hata usipoenda kwa daktari moyo wako umepona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Piga Yesu makofi. Na sukari ilikuwa ngapi?
Asante sana Yesu. Sukari kwa sasa hivi Ilikuwa inafika 19 mpaka 20 najifungua mwanangu, lakini kwa sasa hivi inakuwa 9, 10.
Ilikuwa ngapi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na ile ganzi inaondoka.
Piga Yesu makofi.